Shosti.
Jamani, kuna kitu tunatakiwa kufanya. Tunabidi kuombea watoto wetu. Tunabidi kuombea watoto wetu, tunabidi kuombea uzao wetu. Kuna watu wengine labda hawana watoto, lakini wanatarajia, wanatamani kupata watoto, wanatarajia kuwa mama, kuwa baba, wapo wana matamanio haya. Jamani, kneel down and pray. Ninataka nielezee kwa akili tu ya kawaida ambayo naamini itakubadilisha kitu au sio kukubadilisha, like itakuelekeza kitu. Mfano, uona mtoto wa kiume, mtoto wako wa kiume ndio tunasema yeye ndio source ya generation, si ndio? Yani yeye ndio source ya generation kwa namna moja au nyingine. Nikisema hivyo source ya generation, watu wengi wanadhanigi wanawake ndio source ya generation, wanazaa na kadhalika, lakini mtoto wa kiume tuseme akiamua kuwapa mimba wasichana 10 inamaanisha ni 10, you understand? Lakini mwanamke ndio source anayebeba, anayefanyaje, anayenature na kadhalika. Lakini kwenye uzao, mtoto wa kiume ndiye anayebeba jina la ukoo, mtoto wa kiume ndio anayebeba jina la baba na ndio anayeliendeleza. Watoto wa kike tunabeba majina ya baba na ukoo, lakini hatuuendelezi. Lakini mtoto wa kiume tunasema ndio source of generation kwa sababu yeye ndio anayebeba jina la ukoo na kuliendeleza. I'm not here talking about who is right, who is wrong. Sawa, nani anapaswa kuombewa nani, lakini mimi niko hapa kuongea na wazazi ambao wana watoto. We have to pray for our kids. We have to kneel down and pray for our kids. Kwa nini? Kwa sababu battle ni kubwa. Sikutishii, lakini nakuambia ukweli, battle ya kiroho ni kubwa. Watoto wetu tumepita kwenye scenarios nyingi, tumepita tumedate na watu, tumepita tumeingia kwenye koo za watu, tumepita tunauzaa na watu, tumepita kwenye hizo scenarios. So the spiritual battle is very huge. So kneel down as a parent and pray for your children. Pray, ask for blessing, fast, toa sadaka, do whatever you want to do, but please pray for your kids. Kwa nini? Inasaidia na ina secure. Kama we hufanyi, mtu ambaye anataka kufanya battle na we spiritual, kama hamwamini Mwenyezi Mungu, anaenda kufanya anachoweza kufanya spiritual. So it's up to you to secure your kid in spiritual way. Anyway, kama utamuomba Mwenyezi Mungu au utaamua kuacha wengine ambao hawadeal na Mwenyezi Mungu wakadeal na mtoto wako. So it's up to you to kneel down and pray for your kid. Kumwombea mtoto wako, unamuombea yeye, unamuombea uzao wake, unaombea na uzao wowote uliopita kupitia damu yako, kama ni mwanamke, kupitia kubeba jina la mumeo au baba wa huyo mtoto, ombea, ombea na uvitakase hivyo vitu, ombea uzao wako, ombea nyumba watakazoingia, ombea biashara watakazomiliki, ombea kila kitu kinachohusu maisha ya mtoto wako. Usimwambie tu Mungu, Mungu nataka mtoto wangu afaulu, Mungu mtoto wangu sijui aende wapi. Ombea hivyo na ombea watoto wako na uzao wako uwe wa baraka, na una haki ya kuombea, kwa sababu watu wanakujaga wanasema, kwani bibi sisi alituambia laana yetu ni nini? Kwani tunaulizaga laana? Tunatakiwa turudi tuseme bibi aliacha baraka zetu nini? Babu aliacha baraka zetu nini? Kwa sababu mwisho siku utakuwa babu, utakuwa bibi. So generation and generation, it has to get a blessing. Oh, generation and generation inaweza ikapata laana. So it's up to you. So pray for your kid as much as you can, because the spiritual battle is real. So pray for them.